Hi Jane Cherry. Hi Cherish. Hi everyone. Jamani, leo na habari njema. Mnavyojua kuna ile video nilipost ya yule dada wa Sweden ambaye nyang'anywa mtoto. Kwanza napenda kumshukuru kila mtu aliyetumia muda wake kuangalia ile video, mtu aliye like, aliye comment, hata aliye share. Wow. Kweli nyewe Mungu anatenda. Furaha habari. Hi Ivoni. Afrika nipo tayari from Congo. Thank you. Habari za huko Congo jamani. We are global. Advocate Dion. Hi my brother. Yeah, nataka tu kuambia impact ya ile video ambayo mmeshare, ambayo mmeangalia, ambayo mmelike. Jamani, tuendelee kumweka kwenye maombi yule dada. Ile video imepata so much support na love. 2 days ago nilipokea message kutoka kwa dada moja yuko Marekani. Akaniambia ile video iko, yani imekuwa shared sana kwa magrupu ya Watanzania wanaoishi Marekani na walikuwa very touched na walikuwa very positive about it. Na hata jana nilikuwa live YouTube, IBM wakawa ameniambia ile video inasambaa sana kwenye magrupu ya Watanzania walioko Marekani. Kwa hiyo pia napenda kuwashukuru sana diaspora wanaoishi Marekani. Yani ile video mmeitendea haki, mmeisambaza. Napenda tu kuambia tuendelee kumweka kwenye maombi yule dada kwa sababu anapitia wakati mgumu, hayuko na mtoto wake. Kama wewe una tune in hujaiangalia hiyo video, ni dada mmoja ni wa Kitanzania anaishi Sweden. Kwa bahati mbaya sasa kwenye issue alipata issue yeye na baby daddy wake, na baby daddy wake akawa amemnyang'anya mtoto, akawa amepewa full custody. Na sasa mama ana wasiwasi kwa sababu mtoto yule alikuwa amezingirwa na sio mazingira mazuri, kwa sababu baba ni mvutaji wa bangi, drugs pia na pombe. Kwa hiyo mama yuko very worried mtoto kuwa exposed kwa hiyo mazingira. Kwa hiyo yani despite of mama having all the evidence kwamba yule baba is not healthy kwa mtoto kuwepo pale, bado amemdeny custody. Yes, hiyo ni brief history about that video kwa watu ambao hawajaiona. Kama unataka kuiangalia kwa urefu, unaweza ukaenda kuiangalia kwenye channel yangu inaitwa Witness Vlog. But yeah, I just want to thank everybody ambaye alichukua time kuiangalia ile video. Kuna watu wameshare kwenye Instagram page yao, Facebook, kwenye magroup. I thank you everyone. Na just short update kwamba ile video imefika, watu wameiona, na serikali ya Tanzania imeiona. Yeah. Kwa hiyo we just hope for the best. Yeah, we're just hoping for the best kwa kweli. Na tuendelee pia kumuombea yule dada sasa. Yeah, japo pia na serikali imeshaiona hiyo video. Kwa hiyo ujumbe tuseme ujumbe umefika. Ujumbe umefika and I hope serikali yetu itatusaidia. Hasa kwa ubalozi ulioko Sweden. Yeah, I hope, I trust in them kwamba watafanya kitu na we hope that watafanya kitu kwa sababu ujumbe umefika na wameiona video. Yeah, hiyo ndio short update. Nilivyopata hiyo habari leo jamani, I was so happy. Yani I'm the happiest girl in the world today. I know that's one step kwa mengine mazuri ya. Yani mimi I believe in God. Yani bana Mungu anatenda. Ya, kwa hiyo mimi naamini mtoto atapatikana, tutakuwa na party hapa. Mtoto akipatikana tutakuwa na party, online party. Yani I'll pay for the drinks. Yeah, Furaha anasema atapata mtoto wake, Mungu aingilie kati. Yes, we hope that, yani tunaamini hivyo, na pia niwe nawaomba tu mkiwa mnasali kwenye maombi yenu jamani, mumweke yule dada, mumtaje tu, yani mi najua Mungu yupo na anatenda kazi, anafanya kazi, anatenda miujiza. Yes, hiyo ndio short update I just want to tell you kwamba yeah, ni breaking news. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na namshukuru kila mtu aliye share, hata aliye comment, kwa sababu pia mtu anavyoshare ndivyo watu wanavyozidi kuiona. Jamani, serikali imeona video yetu, na pia yule dada amewashukuru, yani amewashukuru sana, nashukuru sana sana kwa support tu mliomuonyesha, na mimi pia nawashukuru, Mungu awabariki. Hiyo update namba 1. Update namba 2, kule YouTube sasa nimeweka super chat, kwenye super chat na super stickers. Hizo ni nyie viewers mwe mnatoa appreciation kwa YouTubers. Kwa hiyo mimi nikiwa ta live pale, of course nimefanya live tatu.
Nimefanya live tatu juzi, jana na juzi yake, na ni watu wamenitumia dollars. Jamani, this is nice. Na jana nakumbuka the first day alituma kaka mmoja hivi ana jina ambalo sijaikariri. Juzi akatuma pesa dola, yani hiyo ni appreciation, yani ni viewers wana support content. Ni viewers wana support our YouTubers, yani just appreciation. Kwa hiyo you can donate from $1, $2, $5, $10. Kwa hiyo juzi nikapata Joseph akadonate some dollars, euro. Yeah. Jana EBM naye kadonate some money. Mbona wakaka ndo wana donate? Wadada mnakwama wapi? Mnapeleka kwa Mwamposa. Yaani wadada bora wapeleke, yani bora wapeleke kwa Mwamposa. Si waje alipe appreciation kule. Of course alafu pia najifunza kuweka nani, kuweka badges hapa. Ili mwe mnanunua badges. Hivyo naifanyaje? Sijui sana kuweka YouTube but Instagram, but I will try. Nilijaribu kuangalia channel yangu status, wakasema monetization status is on, like I'm ready for monetization hapa YouTube, lakini no, hapa Instagram. Lakini sijaona how to do it. Hi everyone joining, I see you. Jamani, afu kule YouTube kuna videos nyingi sana. Japo sijazishare hapa Instagram kwa sababu yani nilikuwa sitaki ile video ija, yani ile video ya yule dada, yani kwenye posti zangu za Instagram siposti vitu mpaka ile video ya yule dada ifanyiwe kazi, yani nione imefikia watu, kwa sababu pia unavyozidi kujaza vitu mtu akija haioni. Kwa hiyo ndio maana sijaposti Instagram, lakini kule YouTube mambo yanaendelea, there's a lot of videos kule nimeposti. Na jana pia nimeshare how I grew my channel on YouTube kutoka zero subscribers to zero subscriber, because hata mimi mwenyewe ukifungua channel, hata wewe mwenyewe you can't subscribe on your own channel, yani wewe huwezi kujisubscribia. Kwa hiyo from 0 to 5000 subscribers. Jamani, thank you so much for your support. Kwa watu ambao wamejoin wamechelewa, hii video, hii live ni it was just a little update kuambia kwamba video ya yule dada wa Sweden, na washukuru wote mmeshare, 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 mmeshare. Imesambaa kwenye magrupu ya diaspora hasa Marekani, ndo niliambiwa. Hata hapa pia Denmark nilijaribu pia kuwatumia wahusika ambao nikawa nahisi, ambao nilihisi watanisaidia, na kweli jamani, na kweli video imefika. Muendelee kuangalia matangazo. Najua kule kwenye video zangu YouTube watu wanalalamika sana. Of course wanalalamika tu in a very positive way. Wanasema jamani, matangazo yamekuwa mengi. Nyie watu hamna shukurani. Yaani mimi ile YouTube I have been running it for year bila matangazo. Yaani you have been enjoying free content for an year. Hii kuangalia tu tangazo jamani ndio inakuwa big deal. Basi muangalie tu matangazo. Hello love, hi Mami Bright. Max anasema asante. Shukran. Maana hela mtumi na salamu msitume. Jamani. Watu wa ajabu sana nyie. Mnaendeleaje? Jamani huku kwetu kesho ni holiday. Vipi huko kwenu? Sisi huku kwetu ni holiday kesho. Kwa hiyo watu hawaendi kazini, of course unless uko na zile jobs ambazo zinakuhitaji wewe uende kazini kama udaktari, news, lakini kesho huku ni holiday. Kesho ni National Prayer Day huku Denmark. Kwa hiyo watu kesho ni holiday. Max ananiambia karibu Bongo. Thank you Maxi. Thank you. Nilikuwa Tanzania last week. Na ike last week, last month ya mwezi uliopita. Kesho Ijumaa. Oh, kesho ni Ijumaa ya, lakini huku Denmark ni holiday kesho. Wana siku off. Nikauliza, yaani hakuna nchi ambayo naona ina holiday kama Denmark. Jamani kuwa na holidays. Yaani last week tu, last week Ijumaa pia ilikuwa ni holiday huku Denmark. Yeah, ilikuwa kuna, nadhani ilikuwa kuna kitu. And this week Ijumaa pia ni holiday, kuna National Prayer Day, yani siku ya maombi. Wakati hata watu wa huku hawasali. Mimi nasemaga tu walitafutaga hizi siku kujipa off. Ili hai and kule Facebook pia nimefufua page yangu ya Facebook. Inaitwa Witness Vlog. Kindly support me kwa kufollow. Yeah. Nimefollow ni jamani. Kule Facebook. Inaitwa Witness Vlog pia.
Kuna page mbili, kuna Witness Vlogs na Witness Vlog. Hiyo mkafollow Witness Vlog. Witness Vlogs sina access nayo, ilikuwa hacked. Kakaangu EBM nilikuwa nakusema jamani, kakaangu EBM kutoka Missouri kuongea sana hapo unaharibu. Kakaangu EBM kutoka Missouri USA kidogo nilikuwa nakusema jamani, jana ulinipatia dola kule YouTube, na watu pia waige mfano wafanye hivyo. Wakiwa wanaangalia video zangu pale kwenye comment unaweza ukanunua super sticker. Na nikiwa live pia you can donate some dollars. It doesn't need to be a lot of dollars. $1 is enough. You don't need much. Bana, boss EBM amejoin kutoka Missouri, South United States. Why South Africa? Yeah, EBM jana aliniambia kitu cha msingi sana kule YouTube. Kwamba okay, kuna watu pia wengi, nadhani tuko wengi ambao huwaga hatupendi kujisikiliza sauti. Yaani ukijirekodi ukajisikiliza, sauti yako unaweza kaona hivyo. Na watu wengi pia wanashindwa kutengeneza content au kufanya YouTube kwa sababu ya sauti. Kwa hiyo watu waishasema sauti sio kigezo. Ukitaka sauti nzuri unaenda kwenye YouTube ya nani, ya Celine Dion. Thank you bro. Thank you. Yeah, nilikuwa tu na EBM si kubwa nayo. I know, EBM ni kubwa, nilimtajia, nikamwambia nenda kwa kakangu EBM, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, akasema akaona tu ngoja kwanza atulie. Kwa hiyo yeah, nilimforward kwako bro, kama nilivyomforward yule dada wa green card. Kwamba kwanza imefikiaje yule dada, mnafanya interview lini? Kwa sababu pia kuna watu wangu nilishare ile post wakawa wanasema tunasubiria hiyo interview, tunasubiria hiyo interview. Na nikamwambia kwamba yule dada nimemforward kwako umfanyie interview kwa sababu wewe ndio mtaalamu wa mambo ya green card. Kwa hiyo I'm looking forward to see that interview, kwa kweli itakuwa very inspiring. EBM ni kubwa yani. EBM kwa jamani, habari njema ni kwamba EBM amefungua ofisi yake Tanzania kwa watu ambao wafahamu. Afu kaka, unajua watu wengi na waforwardigi kwako, watu wakisema jamani EBM simpati, naambia jamani sasa hivi ako na website. Sasa hivi ana website, mnaweza mkabook session naye. Na watumia website. Labda tufanye hata tupate ka promo code pale Witness Vlog, watu waendelee kuja. Okay, BM anasema nafikiria kufanya naye in person badala ya online. Oh yeah, that's nice. In person is always good. Yeah. CTB ananiambia naomba ukipata chance kuhusu New Zealand.